Huku mbele ya safari, kwa sababu teknolojia inabadilika. Hata hayo mambo Ulaya yamebadilika. Sasa hivi Ulaya wamefika mahala inapigwa kura hapo hapo inahesabika kwenye mfumo, unanielewa bwana? Yaani kwamba mnamaliza kupiga kura wakati wa kila chama kinajua kina kura ngapi, unaona? Kwa hiyo mambo yanabadilika, teknolojia inabadilika. Sasa na CCM hii utamaduni waliokuwa wamezoea huko mbele wajua unakuisha. Kuna mara utafika mahala ambapo haiwezekani, waache kusubiri mpaka watu waandamane, watu wapigwe, Wawe, funga watu.
Wawe.
Hiyo ni njia ambazo ni za kizamani, haziwezi, huwezi kwenda nazo huku mbele, hazifanyi kazi. Mambo yanabadilika, yanabadilika kabisa. Hata uongoze namna gani, kama uendi kwa mifumo ya kisasa na kuwashawishi kwa mifumo watu wa kisasa, hiyo mifumo unayotumia ya kizamani itakufika mahala itacollapse kabisa kabisa. Kwa hiyo hii kitu ndio inawasababisha hata wao ndani ya chama chao. Mimi naamini ndani ya CCM kuna makundi yanaibuka, japo yanazimwa kwa njia lazimishi, lakini haya makundi huwezi kuyafuta, yapo kwa sababu ni makundi yanakwenda na hali nyingine za kiuchumi, za kiteknolojia, za kimazoea, unaona, ni vitu ambavyo huwezi kuvishindana navyo. Kwa hiyo mimi hili nawapa kama maoni yangu, wataka wasitake, wanapaswa wabadilike kwa namna moja ama nyingine, ili chama kiweze kwenda na alama za nyakati. Ile alama lazimishi, utalazimisha siku mbili tatu. Binadamu bwana, huwezi kumkalia miaka nenda miaka rudi. Kuna mara atajikurupusha, atajitetea na ataapia na atakushinda kwa hoja, kwa teknolojia, kwa njia ambayo inawezekana. Kwa hiyo wabadilike kabla mahali haijawa mbaya.
Ndio.
Unanielewa bwana?
Naam.
Kwa hiyo mimi hilo ni ushauri wangu, na unaweza kuona mambo mengi yanaendelea kubadilika. Haya mambo yataisha tu, Yataisha.
Yataisha tu.
Hata mambo ya kuwekana ndani yataisha tu, yataisha. Alama za nyakati hazikubali, hazikubali. Alama za nyakati hazikubali.
Kwa hiyo sasa hivi tuna kadi lakini ya chama.
Ena?
Una kadi ya chama sasa hivi?
Mimi bwana, nilieleze hapa kwa uwazi. Mimi nilistaafu nikiwa Chadema, na wakati nikiwa Chadema niliaga ndani ya bunge, nikaaga na nikazungumza baya kwamba nastaafu, naona bwana, na nikamwambia wenzangu kwamba nastaafu. Na kwa bahati mbaya, na kipindi hicho tulikuwa wakati wa corona, wakati wa nimeshazungumza mambo ya kustaafu, ikatokea na matatizo ya corona tukiwa bungeni, tena ilikuwa bunge karibu la mwisho, karibu tunamaliza kipindi cha ubunge. Sasa bwana, ikatangazwa karantini, lakini bunge likasema lenyewe, bunge letu la Tanzania wenyewe wataweka precaution, bunge liendelee. Nasikia bwana, kwa bunge letu sisi halitafungwa. Nakumbuka walikuwa mpaka mashine za kupulizia wabunge, yaani ukiingia ndani ya bunge kwenye gate kulikuwa na mashine mbili tunafanyiwa fumigation kabisa. Unaingia kwenye hicho chombo unazunguka, unapulizwa mwili mzima, unatoka kwenye mashine ya kwanza unaingia mashine ya pili, unapulizwa, unatoka, unaingia ndani ya bunge. Na ndani ya bunge tukaelekezwa hakuna kukaa karibu na mbunge mwenzako. Yaani unakaa unaacha nafasi hivyo, yaani tukakaa kwa kutapakaa.
Ndio.
Unaona bwana? Yaani ikawekwa precautions nyingi, lakini kwa mchakato wa siasa na marathon ya kisiasa, unaona bwana, ikatangazwa kwamba watu wa Chadema, maana ndio tulikuwa bungeni, kusema sisi tusiingie ndani ya bunge ili bunge tufunge bunge lisiendelee. Sasa tukaja kwenye chama na baadhi ya wabunge wengine tukasema hoja iko wapi? Hoja ni ipi?
Kwa nini?
Na tunakaa nje mpaka lini? Tutakaa nje ya bunge mpaka lini? Kwa sababu hatujui corona itaisha lini. Unaona? Lakini hao wametake precautions. Njia ambazo zipo za precaution watu wasipatwe na tusiambukane, tusiambukizane, imefanyika.
Ndio.
Sasa kwa nini kwa hiyo tukasema bwana, Sisi hii kitu haikubaliki, sisi tunaendelea kukaa bungeni, lazima tuendelee kuwa bunge. Sasa bahati nzuri au mbaya, nafikiri viongozi ambao tulikuwa nao ndani ya bunge walikuwa pia wanatafuta kiki kutoka kwa ni hasa upande wa kutoka nje.
No. Ni sawa.
Nje walikuwa na observe, wanaangalia, na wengine huko nje walikuwa wamechukua, kwa sababu ilikuwa imetapakaa sana na imeaffect kwa nchi nyingi zilizoendelea.
Ndio.
Walikuwa wamejifungia, wanafanyia kazi nyumbani kwa kutumia teknolojia ya kisasa, upashanaji habari, wanafanyia kazi majumbani.
Sawa.
Lakini sisi tulikuwa bado hatuna teknolojia hiyo, unaona bwana. Kwa hiyo wakati tukataka kiki kuungwa mkono na zile nchi nyingine, wakasema sisi Chadema tunasema hatuingii bungeni. Sisi tukavutana ndani ya chama pale, baadhi ya wabunge wakaingia ndani ya bunge wa Chadema. Mimi nikatangaza nikasema, bwana, mimi nikatoa mahoja kama tano za kutaka ufafanuzi kutoka kwa viongozi ambao wanasema tusiingie, na nikawa nimewataka tufanye na kikao cha pamoja cha kufanya uamuzi ambao sio kutumia jazba, tuargue. Na nikamwambia tuitishe kikao. Kikao kisipofanyika na mimi nitaingia ndani ya bunge, kwa sababu tutakuwa tujapata nafasi ya kuhojiana. Kwa hiyo ule muda ulipita mpaka muda niliosema, nikaingia na mimi bungeni, nikaingia ndani ya bunge, nikasema bwana, wakati nimeingia na vyombo vya habari vilinioji, nikaeleza sababu zilizonisukuma kuingia. Nilipoingia kweli viongozi iliwa surprise, hawakuelewa.
Hawakuelewa.
Kwa hiyo kuwepo mvutano mkubwa sana, mvutano uliopelekea mpaka ikaitishwa kamati kuu ya kwa njia ya mtandao, mpaka hawezi kukutana. Wakaitisha kikao cha kamati kuu kwa njia ya simu, na ndani ya kikao hicho wakanifukuza mimi, wakanifukuza mpaka wanachama wa chama cha Chadema. Wakasema tumemfukuza Lwakatare. Kuna bwana mwingine mmoja alikuwa anaitwa Joseph Selasini, naona bwana, ikiwa imetoka zengwe moja ambalo lilikuwa baya sana la kunichafua.
Ndio.
Wakawa wamesema Lwakatare ametoka ndani ya Chadema na tumemfukuza.
Chadema.
Sasa yule anakwenda CCM, ana Mheshimiwa Magufuli ndiye atamkabidhi nini?
Kadi.
Atamkabidhi kadi. Unaona bwana. Sasa mimi katika kuvunja hiyo nguvu nikasema sasa hapa nafanyaje? Kwa sababu ilikuwa inauzika kweli kweli kwenye mitandao na watu wakasema Lwakatare kuna CCM. Sasa mimi nikaona hapa bwana, hii sasa ni siasa za rafu. Nikashauriana na baadhi ya watu wangu na baadhi ya watu wanaonishauri. Baadaye ndo nikaamua kurudi kwenye chama changu nilichokuwemo kabla sijaenda Chadema. Unaona bwana, cha CUF.
Chakafu.
Na bahati nzuri kadi yangu ya kile chama nilikuwa bado ninayo. Na nikamwambia kile chama, mimi kadi yenu waka ninayo.
Ndio.
Sana sana ninachotaka mnikubalie narudi kwenye chama na kadi nitailipia ada na kila kitu.
Chama.
Unaona bwana? Basi chama kikanipokea kwa mbwembwe, kwa mbwembwe kubwa, kwa mashamshamu kabisa.
Kwa mashamsham na mafuta.
Na sikufikiri kama ulikuwa Bukoba, hata hapa walinikaribisha. Nikaweka mkutano, watu kibao.
Sawa.
Unaona bwana?
Wakakutaka ugombee tena.
Eh?
Wakakutaka ugombee tena labda.
Nikamwambia mimi nimestaafu. CUF alinitaka.
Sawa.
Nikasema nimestaafu. Nimestaafu napumzika. Unaona bwana? Nimekaa nimetulia. Lakini Chadema kwa kunielewa, lakini nashukuru baadaye baadhi ya viongozi ambao wako kwenye madaraka sasa hivi ndani ya chama cha Chadema walinifuata ushauri, bwana, kama bwana unakuja tufanye kazi, tufanye kazi. Nikamwambia bwana, mimi chama chenu nakipenda na chama nilikuwa nakipenda cha Chadema, lakini mimi ni staafu na nishaingia kwenye chama changu cha awali, pamoja kwamba kimeshuka hadhi, kimeshuka standard zake, lakini nimerudi kwenye chama changu cha zamani kilichofundisha siasa, ambacho pia mimi nilikuwa sehemu ya kukianzisha.
Nimerudi nyumbani.
Kwa hiyo mimi nipo, mimi hapa ni mwanaCUF mstaafu, ni mwanaCUF mbunge mstaafu, niko nyumbani, sina shughuli yote inayoifanya chama, Lakini ni mwana CUF.
Ndio. Ndio.
Unaona bwana?
Ndio.
Na bahati nzuri nawasiliana na watu wa CUF vizuri tu. Sina wasiwasi.
Sasa mpango gani wa kusaidia CUF angalau iweze kuonekana? Maana kama ulivyosema,
Nilijaribu kuwasaidia na waliniomba niende nikaombe kugombea uwenyekiti. Nikawaeleza hoja zangu, wakasema tunakutaka kwa awamu moja na hatukutaki uzunguke, sisi tunakutaka kwa heshima yako. Baadhi ya viongozi wa mawilaya walinifuata nyumbani, nikamwambia chama kilivyo kwa jinsi ambavyo kimeshakuwa siwezi kukubalika. Wakasema bwana, tutakuchagua. Nikasema hakuna, chama kimekufa hiki. Unaona bwana? Lakini nikamwambia sharti la kwanza ambayo kama mnataka nigombee, nataka Profesa Lipumba asigombee. Sababu profesa mimi tunaheshimiana. Mimi wakati anakuja kugombea, miongoni mwa watu waliomshawishi kugombea kwa mwenyekiti wa CUF Ni mimi.
Ni wewe.
Mimi siwezi kugombea kama mwenyekiti huyu yupo. Na pili, mimi mkitaka niwe mwenyekiti nitakubali kwa awamu hii na sitatoka ofisini, nitakuwa napanga mipango na waeleza nini ya kufanya mambo. Watu vijana, kwa sababu chama kinakwenda mpaka chini, nitakielekeza namna ya kufanya. Tukakubaliana. Nimekwenda kuongea na Profesa Lipumba kuhakikisha kwamba agombei. Nilipokwenda profesa akasema, bwana, mimi ni miongoni mwa watu ambao nashawishi watu wagombee. Mimi umri niliokaa unatosha na nini na nini, sitagombea. Unaona? Akasema na mimi ndio kimenileta nijue kama unagombea ugombee. Akasema sema basi mimi nitagombea kama ugombei. Nikaenda bwana nikafuta fomu nikakaribisha. Lakini baadaye utafiti wangu, maana mimi vitengo vya utafiti nimeviongoza, wakawa wananieleza, lakini profesa inaonekana fanya taratibu za kuendelea kuwa mwenyekiti. Kusema kweli, Wakasema mbona hajasema?
Kupita nyuma.
Bwana, tumekwenda siku ya kugombea, profesa yupo.
Profesa Lipumba.
Profesa Lipumba yupo. Unaona? Na mimi kauli yangu ilikuwa bado ile imesimama. Kusema profesa kama anagombea mimi. Watu bwana, pamoja na kwamba na kauli yangu. Lakini wakanipa kura 78.
Ha?
Walinipa kura 78 ndani ya ukumbi. Profesa akashinda kwa kura 400. Ilikuwa 440, akawepo na mwingine aliyekuwa katibu mkuu akapata kura za kufuata, na aliyekuwa makamu mwenyekiti akawa watatu. Mimi wakanipa kura 78 na wagombea walikuwa 8 jumla ya wagombea. Unasikia? Lakini nikawapa precaution. Tena ile kamati ya chama iliyosimamia uchaguzi nikisema mmekosea, kuna vipengele vya uchaguzi vimekosewa, huu uchaguzi umekosewa, mnabidi muurudie. Wakanibishia wakani nini, kumbe jamaa wengine walioshindwa wakaenda mpaka kwa msajili wa vyama. Msajili wa vyama akareview, akasema bwana, mlikosea. Kwa hiyo viongozi wote walioshinda siwatambui. Kwa hiyo profesa akapigwa chini, akasema inarudiwa uchaguzi. Profesa hakugombea tena, ndio wakaingizwa viongozi wengine waliogombea wakashinda, ndio viongozi wa sasa hivi Ambao wanaendelea ndani ya chama.
Ambao wanaendelea mpaka sasa.
Kwa hiyo siasa ziko hivyo, lakini mimi nimepumzika, nimepumzika katika mazingira hayo, na kwa kweli nakwenda natembelea chama changu na wasalimia, nakutana na viongozi, nasalimiana nao, basi tunaendelea.
Sasa Tukiwa tunamaliza malizia sasa, nje ya chama, nje ya siasa, sasa hivi Lwakatare ni nani labda katika jamii?
Mungu atusaidie. Lwakatare ni mwananchi, ni mwananchi wa kawaida ambaye nilifanya kazi ya ubunge nikastaafu, nilikuwa mtumishi wa serikali, niliresign nikaingia kwenye ubunge, kwenye uongozi wa kisiasa, nikagombea ubunge nikapata ubunge. Kwa hiyo nikawa nimetulia. Kwa hiyo huyo ndio Lwakatare, unaona bwana, na niko ni mwananchi wa kawaida, unaona bwana, ni mwananchi wa kawaida ambaye natoa ushauri kwa mtu yoyote.